Leo nitakuonesha jinsi ya kutengeneza mishikaki, the way utavoi marinate ili nyama iwe laini, iwe na taste nzuri, iwe inanukia vizuri na iwe rahisi kupika, kuichoma au kuiweka kwenye oven, vyovyote unavyopenda, au kuikaanga ukala na chochote unachopenda, ukala na ugali, ukala na chapati, ukala na wali, chochote unachopenda, mandazi. Vitu ambavyo nimetumia, napenda kuchanganya vitu ambavyo ni fresh, kwa naweka peppers. Peppers mwenyewe unazozipenda, unaweza kuweka yellow, green, yoyote unaopenda. Kama ni mpenzi wa pilipili, utaweka pilipili. Kama mimi unavyoniona nitaweka pilipili katika mchanganyiko wangu. Alafu napenda celery, kwa nitaweka celery pia, inasaidia nyama inanukia vizuri na inakuwa laini. Nitaweka ginger, nitaweka garlic. Let me show you. Nitaweka ginger, fresh ginger katika huo mchanganyiko, nitaweka na fresh garlic. Mara nyingi napenda kuweka vitu fresh, nyama inakuwa laini zaidi. Na vitu ambavyo nitaweka vingine, nitaweka spices. Weka spices ambayo unapenda wewe. Napenda kuweka hii spice, inafanya nyama inakuwa nzuri. Napenda viungo vyake. Chumvi, nitaweka black pepper, nitaweka pilau masala. Hii ni nzuri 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 sana, ukiweka kwenye nyama, nyama inanukia vizuri sana sana. Iko kama hivi ndani, ni viungo mbalimbali vimechanganywa, vimesagwa, kwa hiyo inasaidia nyama kunukia vizuri sana. Naipenda sana, jaribu utaipenda. Naweka kama hivyo. Kama utapenda unaweza ukatumia hizi spices ukaweka kwa ajili ya nyama yako iwe nzuri na inukie. Napenda kuweka black pepper ambayo hii ni fresh, it's not like a fresh, ambayo haijasagwa. Nachukua vipunje vyake hivi na vitia humo kwenye hiyo nyama, kwa vinakaa humo wakati na marinate. Nyama inasaidia, napenda harufu yake, yani kwa ujumla pepper zake zinakuwa ziko more strong, harufu yake inakuwa strong, kwa nyama inanukia vizuri sana. It's really good, you can try. Na kitu cha muhimu katika vitu vyote, napenda kuweka yogurt. Just weka yogurt kwa sio nyingi, sio kidogo, unaweza kuweka kwa ujazo wako wa nyama. Kama hii nyama unavyoiona, nitaweka yogurt vijiko 4 vile vikubwa vya chakula kama hiki, nitaweka 4. Alafu kama hii mapilau masala nitaweka vijiko vile vidogo vile vya chai kama hivi, nitaweka 2 katika huo mchanganyiko wangu. Na mafuta naweka kidogo. Mafuta nayotumia ni mafuta yote ambayo ya chakula unaweza ukatumia. Inasaidia nyama kuwa laini. Alafu nyama yangu naiacha for 1 hour. Kama nina muda naweza hata nikaiacha for 2 hours, but 1 hour inatosha. Nyama inakuwa laini tayari, ni iko tayari kwa kufanya chochote unachotaka, kuchoma, kuiweka kwenye oven, kuikaanga, vyovyote unavyotaka. Na ule mchanganyiko ambao nilikuwa nakwambia ndio kama huu ambao nimesaga viungo vyangu vyote, ambavyo humo ndani kuna garlic, kuna ginger, kuna peppers, kuna hot pepper, kuna fresh lemon nimetia, kuna celery kama nilivyokuambia. Sasa naweka nyama yangu ya. Okay. Kama unavyoniona ya. Nyama hiyo kwenye boya, natia mchanganyiko wangu. Inape upendo wako mwenyewe, unaweza ukavaa gloves, unaweza usivaa gloves, ni wewe mwenyewe unavyopenda. Okay. Okay, let me wash my hands. Okay. I'm coming back. Okay, kama unakumbuka nilikuambia nitaweka vijiko vya yogurt, right? Nitaweka 4 kutokana na ujazo wangu wa nyama.
Nataka nyama yangu iwe laini, iwe nzuri. Okay. Tutatia viungo vyetu dry spices zote. Okay, naweka masala kama nilivyokuambia eh. Alafu vitu vingine weka unavyopenda. Black pepper. Okay. Okay. Not too much. Hii sipendi kuweka nyingi sana, iko very strong. Yani ukiweka nyingi sana unaisikia nyama ikishaiva, unaisikia hiyo tu. Naweka salt. Siweki nyingi sana kwa sababu hii ina salt. Utaki nyama yako iwe na machumvi mengi. Okay. Kama kawaida naweka fresh lemon. Okay. Okay. Fresh lemon. Okay. Nitaweka na punje kama 6-7 umo ndani kwenye nyama yangu. Baada ya hapo nitachanganya mchanganyiko wangu. Okay. Unaiona ya nyama yako unaichanganya vizuri. Okay. Changanya vizuri kabisa. Ndio maana napenda sometimes kutumia mikono, nyama unaichanganya ili ipate viungo vyote. Okay. Baada ya hapo utaiacha kwa muda wa 1 hour au 2 hours. Is ready. Itakuwa tayari kwa kupikwa. Kwa hiyo baada ya hapo ni njoo kwenye part 2, utaona nyama yangu nimeichomaje na imekuwa na rangi gani. Okay, thank you.